Mambo vipi mtazamaji wa Daily News Digital? Mimi naitwa Maria Kalonga. Kamera zetu za Daily News Digital siku ya leo bwana zimefika eneo la Mbezi Beach jijini Dar es Salaam. Tuko hapa, nyuma yangu naona kuna gari limeandikwa Zamaradi. Namaanisha tupo kwa Zamaradi na ofisi za Zamaradi. Lengo ni moja tu. Wengi sana tulimfahamu Zamaradi kupitia luninga moja hivi, baada ya kuwa ni moja kati ya watangazaji tulimfahamu pale. Lakini nini kipo nyuma ya Zamaradi? Zamaradi ni nani? Nini anafanya kama mwanamke? Nini anapitia mpaka kuweza kusimama kama Zamaradi? Ni mama wa watoto, ni mke pia. Twenzetu ili tuweze kujua mengi sana yanayohusiana na Zamaradi kwa siku ya leo kutokea Daily News Digital. Yes, ndo tunaingia hivi. Mwanzo kabisa nilikwambia siku ya leo tumeweza kufika hapa kwa Zamaradi TV. Ni ofisi za mwanadada, lakini tayari ni mama wa watoto watatu, kwa hiyo ni ofisi za mwanamama Zamaradi TV. Daily News Digital tumefika hapa ili kuweza kujua vitu vingi sana vinavyohusiana na Zamaradi. Zamaradi Mketema, mambo vipi?
Safi tu, karibu.
Asante.
Mm.
Maana mimi ndio nataka nikwambie karibu, kumbe niko ofisini kwako.
It's fine.
Kwanza hongera, ofisi zako ni nzuri sana.
Asante. Asante.
Mwanzo nilifanikiwa kufika kwenye uzinduzi, lakini leo nimefika sio kwenye uzinduzi, ila nimeona jinsi ofisi ambavyo ipo. Ofisi yako iko vizuri sana sana, hongera kwa hilo.
Asante sana, nashukuru.
Lakini watu wanatamani kumfahamu Zamaradi. Zamaradi ni nani? Wengi wamekujua kupitia C2C, wengine wakakujua kupitia kipindi ulichokuwa unakifanya cha filamu kupitia Clouds. Lakini nyuma kuna Zamaradi gani? Zamaradi ni nani? Ametokea wapi? Alianzia wapi? Hicho ndio kikubwa ambacho watu wengi wana shauku ya kukifahamu.
Zamaradi ni mama wa watoto watatu kama ambavyo umesema, wa kiume wawili, wa kike mmoja. Zamaradi ni mke wa mtu. Zamaradi ni kwa historia, nimezaliwa hapa Dar, nimesoma Muhimbili Primary School, hiyo ni primary. Alafu sekondari nikasoma shule moja inaitwa Kunduchi Girls Islamic, ambayo nimesoma form 1 mpaka 2, 3, nikahama, nikahamia St Mary's ambayo iko Mbezi Beach, zile shule za Umar wa Katari, ndio nikamalizia hapo form 4. Then nikaenda form 5 Green Acres hapo hapo Mbezi. Then nikaenda Uganda, nikasoma Uganda kidogo form 5 na 6 A level nilihangaika kidogo sana.
Okay.
Kwa hiyo nimesoma kama shule tatu nne. Nikaenda Uganda, kuna shule inaitwa Hillside Bunamwaya. Nimekaa pale karibu mwaka, then nikarudi Tanzania nikasoma, nikamalizia Cambridge. Kwa hiyo ndo hapo ambapo nimemaliza Cambridge Tanzania Academy kwa Mikocheni. So baada ya hapo nikapata nafasi ya kwenda chuo, of course, nikaenda St. Augustine University kwa ajili ya Bachelor ya Mass Communication, japo sikuimaliza, nilipostpone, nikaishia kati, lakini natarajia kuendelea.
Kurudi tena shule.
Yes.
Okay. Kwa harakati za Zamaradi kuingia katika tasnia ya utangazaji rasmi, ulianzia C2C ama ipo sehemu ambayo ulianzia?
C2C ndo kama imenifungulia milango kiukweli. Wakati niko chuo, niko pale St. Augustine, nakumbuka tulikuwa tunaenda Star TV by then kwa sababu chuo kiko Mwanza.
Yeah.
Na nikawa naenda pale kama kufanya not field in search, ni kama ule utundu utundu.
Field.
Kuna rafiki yangu mmoja alikuwa anaitwa Yvonne, kwa hiyo tunaenda wote pale tunafanya fanya kama kipindi cha usiku alikuwa anafanya mtu anaitwa Yahya. Kwa hiyo tunaomba kama session na sisi tuwe sehemu ya kile kipindi.
Okay.
Kwa hiyo Yahya anakuwa anafanya akiwa na co-host, kwa hiyo ndo tunapata pata nafasi pale. Nilifanya kama mara mbili tu. Kwa hiyo unakaa pale na unatangaza naye kwa kipindi cha mapenzi nakumbuka. Kwa hiyo
Kwa hiyo tunaweza kusema utangazaji ni talent ambayo tayari ulikuwa nayo na uliona.
nadhani ni talent, lakini watu wasichojua mimi ni msomaji habari mzuri sana.
Okay. Okay.
Na ndio kitu ambacho mwanzo nilikuwa nakipenda kwa sababu wakati ukiwa unasoma mass communication, of course kuna public relation, kuna broadcasting, kuna news writing. I'm very good kwenye news writing, lakini nilikuwa mzuri pia kwenye kusoma habari. Yani habari kama habari, ni kitu ambacho pia nakipenda, japo sijawahi kukipractice.
Yeah. Why?
Just like that. Maisha unajua unaweza ukataka kwenda huko afu yakakutupa sehemu nyingine. Kwa hiyo maisha yalinipeleka sehemu nyingine ambayo naifurahia na niko pia mpaka sasa.
Okay. Hongera kwa hilo.
Asante.
Umetuambia ulianza Star TV, C2C ndo kama moja ya safari yako rasmi ilianzia pale C2C, tukaja tukakuona Clouds.
Ajira yangu ya kwanza ya Clouds. Yeah.
Lakini nyuma tunafahamu Tulishawahi kusikia kwamba Zamaradi alishawahi kuwa Miss Mwanza na nini na nini na nini. Ni kweli ulishawahi kupita kwenye tasnia ya urembo pia?
Yeah, ni kweli. Mi ni Miss Mwanza namba 1 kabisa mwaka 2007.
Mwaka 2007.
Na wakati niko shule, I mean chuo, ndio hapo shule. Wakati niko chuo, si unajua zile influence za watu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwanza mwanzo nilikuwa nakichukia, niwe mkweli. Sikuwa napenda kabisa hayo mambo. Lakini sasa kuna ile influence za watu, shiriki, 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 nikawa naogopa, shiriki, naogopa. Baadaye kuna mdada mmoja akanishika shingoni kabisa, yani kwamba ile ananing'ang'ania, utashiriki, you can do it. Mimi nilikuwa najiona mfupi. Nikamwambia lakini mimi mfupi, I can't do it. Akasema no, shiriki. Kwa hiyo nikaanzia Magu, nakumbuka nimeenda kambini watu wakiwa ndio dakika za mwisho kabisa. Nikaenda nikawa wa kwanza. Nimetoka sasa naingia kwenye Miss Mwanza mkoa mzima, ambapo watu kutoka sijui Magu, Ilemela, sijui wapi, Nyamagana.
Mwaka gani hiyo ilikuwa?
Ilikuwa 2007 na hapo mimi niko chuo na wanachuo wenzangu tulishiriki karibu watano. Kwa hiyo hawa sio watu wa Mwanza pale pale, ni watu wa kutoka Dar wengine ambao tumeenda Mwanza kwa sababu maalum, ambao mimi nilikuwa nasoma of course na walikuwa wanasoma. Kwa hiyo tukaingia, uoga ukazidi, like hapa itakuwaje? You know, lakini Mungu mkubwa nikashinda, japo nilikuwa nafanya kisirisiri, babangu alikuwa hafahamu chochote.
Na alikuwa hapendi mambo.
Alikuwa hataki hata kusikia. Kwa hiyo ilikuwa ni siri ya mama na mtoto. Mamangu alikuwa anajua, ndio alinitumia gauni, ndio yeye alifanya vitu vingine kwamba usimwambie mtu, lakini sasa hivyo vitu havina siri. Ushindi ulipokuja, nakumbuka kwenye magazeti kuna hizi kurasa zile za michezo za nyuma zile, na ndio magazeti ambayo babangu alikuwa anasoma. Kwa hiyo akaona, akakasirika sana, na ndio chanzo cha mimi kupostpone chuo, kwa sababu sikusitisha chuo kwa sababu yoyote nyingine. I was performing good, nilikuwa na kila kitu ambacho kinatakiwa niendelee. Lakini sasa baba alikasirika sana. Akaniambia inabidi urudi, kwa sababu nilichokupelekea sio hicho ulichoenda kukifanya.
Umeenda kufanya tofauti.
Na babangu alikuwa mtu wa dini kidogo.
Okay.
Kwa hiyo ikabidi nirudi. Da, akaniambia utasoma hapa, kwa sababu inaelekea ukiwa mbali akili yako kidogo inabadilika. Kwa hiyo kiukweli kuacha hata huo umisi sikuwa ni kitu ambacho kiliniumiza, cause kama unavyojua influence ilikuwa ni ya watu. Kwa hiyo nikaona baba naye kanisaidia tu. Kwa hiyo nikaacha, nikarudi, nikatafuta Tumaini.
Ukaendelea pale na masomo yako.
Tumaini, yani Tumaini University ambao nilitakiwa kuingia mwaka wa pili, lakini wakanikatalia, wakasema lazima aanze kwa sababu okay fine, faculty ni hiyo hiyo, lakini kuna vitu ambavyo ni tofauti.
Okay.
So nikasema sasa hapa nafanyaje? Kwa hiyo unajua mambo yakawa mengi, Tumaini nilipata, of course natakiwa nianze tena upya, lakini kazi ikawa mpya na nini mpya, kwa sababu wakati huo nasubiria nyumbani, ndio nasubiri kuingia chuo tena kuendelea kwa hapa Dar.
Na maisha mengine yakaendelea.
Ikatokea mtu ndo ananiambia unaweza ukafanya utangazaji, kuna watu wanatafuta watangazaji. Kwa hiyo C2C ilikuwa, nikaenda pale, nakumbuka tulikuwa watu 789 wanatafuta watu 4. Kwa hiyo nikajikuta nimeingia, nimekuwa mmoja kati ya wale watu 4, nimefanikisha, maisha yakaanza hapo. Kwa hiyo nikaanza ajira yangu ya kwanza, lakini hiyo haikunizuia bado. Hapo nasubiria ili niingie chuo. Lakini sasa wakati nasubiria ndio nimepata chuo na nikapata na kazi Clouds.
Okay.
Kwa hiyo vitu vikawa, unajua na utoto na nini, nikashindwa kubalance.
Vimegongana.
So huku pakazidi. Lakini kitu ambacho natarajia kuendelea na tayari nimepata msingi mzuri kusoma karibu miaka 2, ilikuwa ni huwa tatu, you know.
Zamaradi anapoamka asubuhi, kitu gani cha kwanza kabisa kinagonga kwenye kichwa chake?
Watoto.
Watoto.
Yes.
Ni mama, ni mume, ni mke pia. Kwa nini watoto?
Mume si nimelala naye.
Na umeamka naye.
Na nimeamka naye. Kwa hiyo watoto kwanza.
Okay.
Yeah.
Na kwa mfano siku kama leo ukaulizwa kitu gani ambacho naongelea mpaka leo, kwa sababu Mwenyezi Mungu ana ratiba zake kwa siku zinazoendelea mbeleni. Hivi sasa tunavyoongea mimi na wewe, kitu gani ambacho hauwezi kuja kukisahau kwenye maisha yako tangu umeanza safari yako ya maisha mpaka hii leo?
Vitu vingi vipo, lakini mi ni mtu wa kushukuru sana. Nashukuru kwa sababu naamini sisi tumefundishwa hata kwenye dini yetu kwamba heri na shari vyote vinatokana na Mwenyezi Mungu. So unapokubali haikufanyi ukawa na too many questions kwamba imeshatokea, imetokea. So kuendelea kuumia ni kama makosa pia, ni kama unakufuru au unapingana na kazi ambayo Mungu ameamua kuifanya. Kwa hiyo kuna vitu vingi vimetokea kwenye maisha yangu, lakini Navikumbuka, ila siwezi kusema ndio navikumbuka. Of course vinaniumiza, sio in a negative way kwamba naumia kwa nini imetokea. No, naumia tu kwamba kuna zile kumbukumbu, naumia kwamba ndio imeshatokea, labda namkumbuka mtu mara moja moja, lakini na sio mara moja every day of course, lakini sio kwamba ile napigana nayo kwamba sitakaa nisahau. Of course kweli huwezi kukaa ukasahau wapendwa wako, lakini ndio imeshatokea. Kwa hiyo babangu, mama yangu, yani ni vitu vikubwa ambavyo vishawahi kutokea kwenye maisha yangu. Yes.
Na kitu gani ambacho hautakuja ukisahau kwa furaha, yani kilitokea papo kwenye maisha yako kikawa ni kitu kimoja kikubwa alafu cha furaha sana?
Hivyo ni vingi.
Kuna kile the best ambacho unasema hiki ndo the best kwangu.
Hivyo ni vingi, alafu kwa haraka haraka. Lakini nakumbuka siku ya kwanza, hata ile moment ya umisi japo ilikuwa ya kitoto na nini, lakini unajua hakuna raha kama kushangilia ushindi.
Yeah.
Ya ushindi always ni kitu kizuri sana. So nakumbuka nilipigia mama yangu akawa analia. By then alikuwepo, yani anafurahia, yuko so happy. Lakini nakumbuka kuna kitu kimoja ambacho kiliwahi kutokea. Wakati ndo nimeanza kazi, nilijifunguaga mtoto wangu wa kwanza, Juju. Kwa hiyo nadhani nilifanyiwa interview baada ya kurudi, na alinifanyia kwisa kitu kama hicho wakati niko Clouds. Wakati nafanyiwa ile interview, mamangu naye alikuwa anaangalia, kwa hiyo tunaangalia mimi na mama. Kwenye ile interview nilimwongelea mamangu very positive, kwa alikuwa anaangalia huku analia. Yaani anaangalia alafu analia. So alivyobebwa na hisia na mimi nikajikuta nabebwa na hisia, lakini haikuwa yani naikumbuka, lakini naikumbuka positive. Yani kitu kilichonifurahisha kwamba nimefanya kitu. Yani ni kitu kidogo lakini kimeni kikubwa kwa namna, yes.
Kikubwa kwa upande mwingine. Tumwongelee Juju. Juju ni mtoto ambaye mara nyingi sana huwa unamposti kwenye ukurasa wako wa Instagram. Juju ni mtoto wa aina gani?
Sasa hivi kidogo amekuwa mtundu. Ni mtoto tu wa kawaida kama watoto wengine, lakini yani ni mtoto tu wa kawaida naweza nikasema, lakini anapenda ku reason vitu, ni mtu ambaye hawezi kuona kitu akaacha kuuliza kwa nini, imekuwaje, ikiwa hivi inakuwa vipi. Yani ni mdadisi tuseme.